Waswahili wanasema kuwa msiba usikie tu kwa jirani yako. Tena wahenga wakafika mbali wakasema, mti ukianguka basi msitu nao unalia. Hii ni simulizi ya kilio cha watoto sita walioachwa na wazazi wao wote wawili baada ya baba mzazi kumuua mama yao na baadaye yeye kuishia gerezani. Ni tukio la kutisha na kuhuzunisha. Ni hadithi nyingine tena kuona watoto hawa wanaishi katika vilio na kumbukumbu mbaya isiyofutika. Mtazamaji wa Haki TV, endelea kuungana nami Rachel Nzengo katika makala hii inayoangazia kilio cha watoto sita waliopoteza wazazi wao wawili, mama yao akiuliwa na baba yao, huku baba huyo akiishia gerezani. Nyuma ya kamera ni John Simwanza. Ni safari ya kilomita 917 kutoka jijini Dar es Salaam hadi Katoro Geita. Timu ya Haki TV tulianza safari hiyo tukichukua kamera zetu na mioyo yetu ya dhati ili tusimulie hadithi ya kifo cha Mecterida na vilio vya watoto wake sita waliobaki. Ni katika kata ya Ludete na kijiji cha Katoro, mji mdogo wa hapo hapo Katoro, mkoa wa Geita. Mnamo tarehe 2 mwezi Februari mwaka 2024 ulitokea ukatili wa kinyama ambao ulitikisa jamii nzima. Mecterida Mabula akiwa na miaka 38, mwanamke mwenye upendo na huruma, alipoteza maisha yake kwa mkono wa mume wake mwenyewe. Timu ya Haki TV hatimaye inakaribishwa na watoto watatu wakubwa wa marehemu Mecterida wakiongozwa na kaka yao aliyejitambulisha kwa jina la Jackson Sungura, huku upande wa pili akiwepo mama yao mlezi ambaye aliwiwa kuishi nyumba moja na watoto hao ili kuendelea kuwafariji juu ya majonzi hayo mazito ya kupotelewa na mama yao kikatili. Mazungumzo ya mwandishi wa Haki TV yanaanza na Jackson Sungura, mtoto wa kwanza wa Vales na marehemu Mecterida. Jackson mwenye uso wa huzuni akiwa ameinama chini, ananyanyua uso wake kidogo na kuanza kuelezea historia ya maisha ya wazazi wake mpaka kifo cha mama yake.
Ilikuwa ni mwezi wa pili, nilikuwa shambani niko na baba.
Ilikuwaje?
Mimi nilipokuwa na baba huko shambani, baba tu mimi aliniambia hivi, yaani mwanangu, sasa hivi mimi nasikia mama yako yuko Geita huko ameenda kufanya umalaya. Yaani sasa hivi hapa sasa nikitoka huko, yaani nisimkutepo pale nyumbani. Akawa ananiambia hivyo mimi baba sasa. Baba ananiambia sasa ni wewe baba na wewe paka bado sasa hivi bado mnapigana na mama. Mama yako mimi ameshanikera sana. Yaani anaanza kutoka na wanaume aenda huko Geita. Mimi rafiki yangu hapa amenipigia simu ameniambia kwamba yuko huko Geita amemwona na mwanaume. Sasa hapa yani siku yote tu mimi utashangaa mimi hapo unionipo. Tuko bado tuko kwa shambani sasa. Ndio tumekaa hivyo, kesho yake tukakaa kama siku mbili hivi. Kesho yake tukaenda shambani nikakuta maji mengi sana, tukanalima na nili mpunga. Nikaenda mimi asubuhi, kaenda huko mbugani nikakuta maji mengi, akawa amekuja kwenye kwanza alianza kuwa anachonga fimbo. Na mtu alimpa kazi kwamba nataka unichongee fimbo. Baba, mafimbo ya nini? We tulia. Kwa namuona tu mimi amekaa anachonga fimbo. Anachonga hiyo fimbo, mimi hata sikufuatilia sana, ni mambo tu ya kawaida. Baadaye ule baba wa pale kwenye ule mji wakachukua pikipiki wakawa wanaelekea nanili kuna kaa mji wameenda kuemea vitu. Baba naye akawa amepanda hiyo pikipiki wakawa wameenda. Kesho yake ndio kuna mbaba tulipokuwa tunakaa na walikuwa wameshafanya na wenyewe walikuwa na kaugomvi. Akawa ameniita. Niambie, Jack, unajua nini? Mimi sijui. Chukua nanili nguo uende wapi? Uende nyumbani. Babako amesema. Akawa bado hapa hajaniambia, alikuwa ananificha. Baadaye sasa ndo akawa ameniambia hivi, unajua babako ameenda amemuua mama yako huko nyumbani. Sasa afu na wao walikuwa na ujua ugomvi kwamba Huyo babako ana tamaa, yani shida baba alikuwa anapenda, yani alikuwa na madeni.
Madeni.
Sasa ndo akawa amesema babako huyo tumemshauri sana asikii. Hivi hapa ametoka ameenda kumuua mama yako huko nyumbani. Mimi ndo kama ameniambia tu hivyo, mimi ndo nikaanza kuja huko.
Ndo ukaja huku ukakuta baba alishafanya mauaji kama jana. Maisha yenu yakoje kwa sasa kiujumla, wewe na wadogo zako?
Mimi si hivi hivi tu, tukipata tunakula, tukikosa na ndugu tukawapigia simu akashinda kutusaidia, hiyo siku inabidi tulale njaa.
Hivyo ndivyo mtoto huyu Jackson aliyebaki na jukumu kubwa la kuwa baba na mama wa wadogo zake watano, ambaye kielimu ameishia kidato cha tatu tu, anaimaliza historia ngumu ya maisha ya mama yake na kiujumla walivyoishi na baba yake. Haki TV ndipo inapogeukia upande wa mama mlezi aliyehamia katika makazi haya ya watoto hao katika nyumba walioachiwa na wazazi wao ili awe mlezi wao na mwangalizi tu, huku jukumu kubwa la chakula, mavazi na mambo mengine linabaki kwa kaka mkubwa Jackson mwenye umri wa miaka 18.
Mi kwa jina naitwa Aliscovia Damiani Josephat Buzoya.
Okay.
Lakini pia mimi ni mchungaji.
Ulikuwa na ukaribu gani na huyu mwanamke ambaye aliuawa na mumewe?
Ukaribu wa mama, yule mama alikuwa ni kama vile jirani yangu, lakini pia kama rafiki. Ndiyo.
Ni kipi hasa kikubwa ambacho kilipelekea tukio hilo la kikatili ambalo alifanyiwa na mumewe?
Mimi kama jirani yake wa karibu au rafiki yake, migogoro ilikuwa ni migogoro ya nyumba. Baba mwenye mji alikuwa anataka auze nyumba hii au eneo hili pamoja na nyumba, lakini yule mama hakuwa tayari, akawa anakataa, na iliwachukulia muda mrefu, lakini pia huyo mama akawa anakataa. Naona yule baba akakasirika, akaja siku moja akaanzisha fujo. Ilikuwa ni usiku. Nilivyosikia habari baada ya kufika kwenye tukio, hasa kwenye msiba, sikia tu mgogoro aliokuwa nao mkubwa ni wa kuhusiana kuuza hii nyumba, na mama hakuwa tayari, ndio ikatokea tatizo la uuaji huo.
Okay.
Ndio.
Mbali na huo mgogoro, labda familia yao ilikuwaje? Walikuwa na watoto? Na kama walikuwa na watoto, walikuwa na watoto wangapi? Na maisha yao kama familia, baba na mama, yalikuwaje?
Kwa kweli huyo mama kweli ana watoto, ana watoto 6. Watoto wa kike ni watatu na wa kiume pia ni watatu. Na kuhusiana maisha waliokuwa wakiishi mume wake na mke wake, walikuwa na maisha mazuri. Kwa kweli maisha walikuwa na mazuri, walikuwa wakiishi vizuri. Tumeishi nao, tunawaona hata wakifanya kazi. Baba alikuwa na kazi ya bustani, lakini pia na mama alikuwa ni mantilie sokoni, na maisha yao yaliendelea kuwa mazuri, wakiishi vizuri. Lakini naona ikatokea baba akapata maono ya kuuza eneo hili pamoja na nyumba. Kwa hiyo ndio ilichukulia hatari hii iliyojitokeza, mama hakuwa tayari. Mimi ndivyo ninavyoelewa kwa ufupi. Ndio. Nimeishi hapa nina miezi 6, huu ni mwezi wa 6. Sijaona huyo baba yake na marehemu au mama yake na marehemu wanakuja mahali hapa kuwasalimia watoto. Lakini pia nikawa nasikia tetesi kwamba mama yake na marehemu alikuwa ni mtu bado yuko hai, lakini alikuwa ni mtu ambaye ni mnywa pombe sana. Yule bibi anakunywa pombe mpaka analalako. Kwa hiyo hana msaada mkubwa zaidi ya watoto hawa. Kwa hiyo tangu amefariki mama yake na baba yake kukamatwa kufungwa, watoto wana maisha magumu sana. Hawana chakula, wanalala njaa. Mi wakati mwingine Ninakuwa karibu nao, nawapatia chakula, wanakula. Ninachokipata tunasaidizana, hicho hicho ninakula nao. Na pia nikawa hapa kwa muda mchache, nikaona huyu kijana ananiambia, mama, nimepata kazi. Lakini kazi nyingine nilivyokuja kuiona nikaona haina hata malipo yoyote. Alijitokeza kijana rafiki yake akasema, nina ka kompyuta utakuwa unakasimamia kwa kunirushia miziki, wateja wanakuja kuchoma miziki. Kwa hiyo wewe unisimamie, kwa wiki utakuwa unawakilisha kiasi cha 15,000. Kwa hiyo nikimuoji kwa wiki unaweza kurusha shilingi ngapi? Anasema nakomea 1,500 au 800. Kwa hiyo kiasi kwamba hata malipo yake na hela ya kula haimo kabisa, ila basi amejishikisha pale, hana kazi mtoto huyu. Na watoto hawa wanasoma shule, huyu yuko form 4 lakini anasoma kwa shida. Wanapotoka shuleni wanakosa chakula. Yaani mimi ndio ninawasaidia kwa ujumla kama mpangaji wa mali hapa.
Kwa hiyo kwa sasa wewe hapa upo kama mpangaji
Nipo hapa kama mpangaji, ndio. Ndio.
na kidogo upo nao watoto.
Nipo nao watoto.
Mama huyu anakiri kuwa maisha ya watoto hawa ni ya shida sana, kwani hata hao ndugu zao kwa pande zote hawafiki katika makazi haya na kuwatembelea na kuwaona watoto hawa namna gani wanaishi, hali inayopelekea wakati mwingine watoto hawa kulala njaa, kwani kipato cha Jackson ambaye ni kaka mkubwa wakati mwingine kinakomea shilingi 800 tu. Wakati huo huo hutakiwa kurudisha fedha kwa mwajiri wake. Elia Sungura, mtoto anayefuata kuzaliwa baada ya kaka mkubwa Jackson anayesoma kidato cha 4 kwa sasa, naye anasimulia maisha yake na mama yao namna ambavyo yalikuwa na changamoto gani ambazo anazipata kwa sasa katika maisha yake ya shule.
Maisha yalikuwa mazuri tu, hamna kitu kwa kinapungua chochote. Chakula kilikuwepo, mavazi, kila kitu.
Na baba alikuwa akirudi huko mashambani, alikuwa ni mtu aina gani? Mtu mwenye mahasira, kila akija lazima agombane na mama au ilikuwaje?
Hamna, wakifika tu ni watu wenye upendo, watu wamekaa vizuri, wanalala wanaamka, kila mtu anaendelea na shughuli zake. Na mwingine baba anakaa nyumbani, mama anaenda sokoni, wanapika chai, wanakunywa, wanaendelea na vingine, anatoka anarudi, kawaida tu.
Okay, na siku ya tukio lilotokea ulikuwepo nyumbani?
Nilikuwa nimetoka kidogo, nimepata daftari, nikarudi ile mida ya saa 1 usiku hiyo hiyo jioni, baba alifika naye saa 1, nikaambiwa hivi baba na mama wamo ndani.
Asubuhi.
Wakawa hapa na kaugomvi fulani hivi. Tatizo lilikuwa ni nyumba, lakini kuna siku sisi tukaenda huko Geita. Ndakatuambia hivi mama alitoka siku moja akaenda Sengerema. Baba kabla hajamuoa mama, mama alikuwa na mtoto wa nje kabla hajamuoa
Nani alikuwa na mtoto wa nje?
mama. Sasa mama akawa ameenda kwa huyo mtoto sasa huko kwa baba yake bila kumwaga baba.
Ambaye ndo mkubwa.
Baba ndio siku amekuja sasa usiku, nikamwambieje baba mwache mama, kama ni ugomvi labda mtafanya hata lini kesho, mimi nikiwa sipo, maana sikuwa na mtihani kesho yake. Ndio akaniambieje hivi, mnajua mama anachokifanya, natokeje hapa nyumbani nda kwa mume wake ashinda kuniambia mimi. Maana alikuwa ni mume wake huyo wa zamani sasa kabla hajamuoa baba. Baba ndio akawa amechukia sasa. Ugomvi tu ukaendelea, akawa amemsukuma bahati mbaya huku nyuma, zikaanza kutoka damu kwenye kichwa.
Alimsukuma.
Gonga ukuta. Damu zikaanza kutoka sababu alikuwa sijui labda amekunywa pombe, alikuwa hajamuona
Nani alikuwa amekunywa pombe? Baba.
baba. Ndio kafikia amekata tu mama amelala.
Hakumpiga na panga wala na nini?
Hamna kitu chochote chenye kale akikuhusika. Ulikuwa ni ugomvi tu unaoendelea.
Ndo akamsukuma basi.
Akagonga ukuta huku damu zikaanza kuvuja.
Na babako akakamatwa muda huo huo.
Hamna. Kwanza usiku alitoka akanigongea mimi hodi.
Wewe ulikuwa unalala upande gani?
Tulikuwa tunalala hicho chumba wenyewe humu.
Alafu baba
Humu wote na mama.
huko.
Wakawa wanatoka, baba huo usiku anatoka akaniambiaje, njoo ufunge geti. Nikamwambia sasa usiku unaenda wapi? Akaniambia narudi, wewe njoo ufunge. Na akawa ameondoka.
Kumbe humu ndani tayari ashafanya mauaji.
Sasa nikaamka ile mida ya saa 12 kwamba nifanyeje? Nijiandae niende shule. Sasa huo usiku mama alikuwa anakaanga vitumbua, tumemaliza mle kukaanga vitumbua.
Kulikuwa na hela zake nikaziweka ndani mwetu.
Eh,
Hiyo asubuhi nikawa nimeingia ndani nimpe hela. Kuta amelala mpaka saa 12 hajaamka. Ndio nikakaa hapo kumwamsha akawa haamki.
eh. Kapiga kelele. Pole sana.
Baba alikamatwa baada ya muda gani?
Kesho yake tu mazishi alivyoishi.
Alikuwa hajatoroka lakini.
Wanasema ni yeye kukamatwa, aenda alienda huko Tabora, alikuwa ameshaenda.
Tabora.
Akaenda za kituo cha polisi.
Eh,
Ndio akawa amemshika akamleta hapa Katoro.
eh.
Baada ya mama kufariki, penyewe ni mahitaji fulani mengine yanakuwa yanapungua.
Mm.
Kama daftari zikiisha, kwa sasa hata kiatu, nguo za shule vinakuwa havipo. Unarudia vile vile vipo cha kawaida ulikuwa unatumia zamani.
Na unasoma shule gani?
Lutozo Secondary School.
Mtoto sekondari.
Lutozo.
Maendeleo yako ya ufaulu yakoje darasani? Performance yako.
Ya kawaida.
Mm. Labda unakuwa wangapi?
Kusema wangapi, labda division unapata hata 3 au 2.
Three au two. Na wewe ndio ulikuwa unaishi mara nyingi, kaka amesema mara nyingi alikuwa anaishi na baba mashambani. Hapa nyumbani ndio ulikuwa unaishi muda mwingi na mama. Maisha ya nyumbani yalikuwaje?
Maisha yenyewe yalikuwa mazuri tu. Alikuwa akija baba hapa nyumbani, kama hicho kipindi ambacho tulikuwa imekaribia, alikuwa anakuja kile kipindi cha Pasaka.
Eh.
Wanakaa hapa nyumbani tunakula wote, tunatoka, wenyewe wanawacha hata nyumbani.
Mm. Na mama alikuwa kwa kiwango gani anawasaidia?
Kuna mahitaji mengine baba yeye mpaka alime avune.
Eh.
Kwa kama umeishiwa hiki unamwambia tu mama anakusaidia. Kwa kumwambia hata sina hiki, akakutafutia anakupa. Maana mama yeye mpaka amalize kule, baba mpaka amalize kazi ndio anapata mahitaji sasa hivi hapa na hivi hapa.
Eh.
Ila vile vinavyopungua vidogo vidogo, ushamwambia tu mama anakusaidia.
Mm.
Ripoti ya DCI inaonyesha kuwa kwa miaka 5 iliyopita, yaani kutoka mwaka 2018 Septemba mpaka mwaka 2022, wanawake 2438 waliuawa na wastani wa wanawake 492 waliuawa kila mwaka na wanawake 43 kuuawa kila mwezi. Kufikia Septemba mwaka 2022, tayari mauaji 472 ya wanawake yalikuwa yametokea, ambayo ilikuwa ni sawa na wastani wa wanawake 53 kuuawa kwa mwezi kutoka kwa wanawake 43 waliouawa kwa mwezi wa takwimu za awali. Hii inaashiria wastani wa ongezeko la 10% kwa zaidi ya wanawake wanaouawa kwa mwezi kutoka kwa ile miaka 5 iliyopita. Watoto hawa 6 walioachwa na mama yao na baba yao ambaye amefungwa gerezani wameiangukia serikali ya Tanzania na wananchi na wanaharakati na mashirika na asasi zozote zile wawasaidie kujikwamua na hali ngumu ya kimaisha, ikiwa ni kuwawezesha mahitaji muhimu ikiwemo chakula, mavazi na haki ya kupata elimu, kwani ni haki ya kila mtoto kupata elimu bila kujali hali yake.
Tu kwamba serikali tusaidie kwa hichi kilichotokea, hata mkaipelekea serikali tatizo letu iweze kutusaidia zaidi, tusaidia hata kwenye masomo yetu, kama ni kutusomesha ikatusaidie. Asante.
Ama kweli mtoto mzuri, mama mwema, lakini mauti hayachagui. Mtazamaji wa Haki TV, sisi kwa pamoja tuna jukumu la kuzuia na kupambana na mauaji ya wenza nchini na hata duniani kote, kwani matukio haya yamekuwa ni tishio kubwa sana na janga la amani kwa jamii. Kwa heri, mimi ni Rachel Nzengo nikiungana na Jones Mwanza katika matukio ya picha.